Bwana mkubwa Devran hatimaye amekubali wazo la Mesut la kuuza saa yake. Sasa alikuwa njiani kuelekea kuuza saa apewe pesa. Wakawa wanapiga stori moja mbili tatu kuhusiana na gari lake la zamani kwamba lipo gereji. Bwana mkubwa akashushwa ili aende kubadilisha saa apewe pesa zake. Sasa kwa kuna bodaboda akawa anamfuatilia bwana mkubwa Devran. Sasa kwa upande wa pili mama yake na Melissa alikuwa anafanya meditation na mama yake, mkwe wake Yusufu, mama Yusufu pamoja na Sadit. Hasa wakati wanafanya ile meditation, wakina Aziza huku chini walikuwa wanapiga kelele, ikabidi sasa waache. Akasema ah, watu sumbua sasa. Hapa nafanya meditation gani? Eh, sasa bibi akaanza sasa kumsema Aziza. Mwisho wa siku yule mama yake na Yusufu akasema hivi, ipo siku Aziza atazalia afu ndo mtanyamaza. Sasa kitendo cha kusema tu vile mama yake na Melissa akakumbukia mbali kwamba alishauliwa mtoto wake. Mwisho wa siku sasa mama yake akati anaendelea kuzungumza zungumza, mama yake na Melissa akaanza sasa kuchanganyika hapa, wamelia mwanangu, washenzi kabisa, wamelia mwanangu, wamefanya nini? Mwisho wa siku sasa Nekla kainuka kwa sasa, acha nikamalizane, wameniulia mwanangu kweli bana. Akafika mpaka kina Aziza, washenzi wakubwa, sasa kufanya vujo pale ndani, fujo fujo fujo, tafadhali tulia bana, toka nje, toka nyinyi mtaondoka, washenzi kabisa. Sasa zile kelele zikafanya hadi bwana mkubwa je naye aende akashuhudie nini kinachoendelea. Bwana, ugomvi umekuwa mkubwa kweli kweli, tokeni kwangu nyinyi washenzi, mmenile. Sasa kiboko yake ni Fida. Fida anambia mimi sitoki. Fida anakwambia mjomba ndo ametuachia nyumba, sitoki mimi, nakwambia nitakuwa mtoto, nitakuwa ugomvi mkubwa kweli kweli, nitakuwa nakwambia usimguse yeye. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa huyu mwenye bodaboda aliwatuma watu wakamfanyia fujo bwana mkubwa Deva, sababu Deva tayari kasha badilisha saa yake, amepoa fujo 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 kweli bwana, wakampora kile kibegi cha hela, wakamshia yule bodaboda. Bodaboda yule akasema bwana mkubwa anakuja kuhamaki, pesa zimeondoka. Bwana mkubwa alimind kweli kweli. Mwisho wa siku sasa huku Nekla akapewa mkwala mmoja, akaambiwa usithubutu tena kumnyoshia mdogo wangu vidole, ipo siku nitakukata mikono. Ule mkwala ulikuwa ni mzito sana. Mwisho wa siku bibi Azize akakubali tu kufukuzwa, ambaye ondokeni, ondokeni. Ila bibi Azize machungu kana mjia, akakumbuka ile nyakati kwamba anavishwa pete akiwa pale nyumbani, akumbuka nyakati kwa mjomba wake, nyakati nzuri nzuri sana sana. Hasa ile bodaboda bana ikaja mpaka huku kuja kutana na bwana mkubwa Yavuzi. Ile bodaboda ilikuwa imetumwa na Yavuzi. Bodaboda mwenye nani? Bwana mkubwa Imra. Imra sasa hivi anatumwa na bwana mkubwa Yavuzi ili ahakikishe maisha ya Devran yanakuwa magumu. Yaani kila hatua ambayo Devran atataka kuchukua ili kujikimu, anatakiwa ahakikishe anamkwamisha. Hayo ndio ilikuwa magano kati ya Imra pamoja bwana mkubwa Yavuzi. Akakubali, ambia bosi kwa heri bwana, akamuaga. Ila bwana mkubwa Imra alirudi, ambia hivi bosi, kuna hii rozari ya bwana mkubwa David tunataka sasa nikukabidhi. Bwana mkubwa yule Yavuzi akakabidhiwa ile rozari, yani tasbihi alikuwa anatumia marehemu David.